CCM oye! CCM oye! Uchungu wa mwana, mtoto mleavyo. Hizo ndizo salamu za wazazi. Vingine wamevibwagiza, na vingine tukivitafakari sana vinaashiria uvunjifu wa maadili, si ndio? Tukomee hapo hapo. CCM oye! Mimi na nyinyi baadaye, kila mmoja akitoka tuzidadavue tukiwa nje hizi salamu.
Nikisema jumuiya ya wazazi wa jumuiya ya chama tawala, mseme malezi bora yaendelee kwa watoto wetu. Jumuiya ya wazazi ya chama tawala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malezi bora yaendelee kwa watoto wetu. Turudie tena, malezi bora yaendelee kwa ajili ya wazazi wetu. Twende tena, malezi bora yaendelee kwa ajili ya watoto wetu. Asanteni sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ila tu kwa sababu ni mkutano wa wazazi baraza, naomba niongee mawili matatu ili kazi iendelee, kwa sababu mkutano wa baraza la jumuiya ya wazazi, ninawaomba kwa sababu wengine watakuwepo wageni waalikwa, watazungumzia masuala mengine, lakini mimi nilikuwa katika ufunguzi huu nilikuwa naomba wazazi kwamba mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji tuwe na vitu vinne. Kwanza, alafu tatu, nne. Asanteni sana. Kwanza watu tunao, ardhi tunayo, siasa safi tunayo, uongozi bora question mark. Mmenipata eh? Uongozi bora question mark. Maanake uongozi bora unatokana na mashina. Hata kama ni rais anataka aongoze watu ambao wamepikwa, anataka watu ambao wamepikwa na wazazi, hakuna mwingine wa kuwapika. Vijana wetu wote wanataka wapikwe na wazazi. Uongozi bora pale unafanya nini? Utakuwa umekamilika. Kwa hiyo shina la uongozi bora linatokana na wazazi. Zamani jumuiya ya wazazi ilikuwa haieleweki eleweki, alimanusura ifutwe, lakini sasa hivi jumuiya ya wazazi imejitathmini, imeanza kujua kazi zake. Kwa hiyo katika kazi zake, ninaomba nyie wazazi mfanye kazi moja ya kupambana na watoto wetu kuwafundisha nidhamu, sio kukazana waende shuleni. Mtakazana waende shuleni bila kuwa na nidhamu, hata wala kule shuleni watakwenda bila nidhamu na watapambana na walimu kwa sababu watoto waliotoka huku wazazi. Unasema ni chama Chadema, unamtumia nani wa kwenda kumlea? Kama unaona umeshindwa, basi neno uone mwalimu, uzungumze na mwalimu, mwalimu akusaidie. Kuna walimu wengi hapa rafiki zangu eh? Zamani walikuwepo mwalimu Lunyoro, marehemu, ameshakuwa marehemu hapa. Yeye alikuwa anatuambia onywane, yaani wewe mtoto uwe rafiki wa mwalimu.
Hakuonyesha nia ya kugombea. Tunakumbuka alikuwa anasema inatosha, lakini tulimuomba, tunakuhitaji, endelea kutulea. Asanteni sana, endelea na malezi haya. Na nipende kukiri, nasikia anasema Katibu Nshange tunamgangania. Mmojawapo wanaonigangania ni pamoja na yeye, kwa sababu anatusaidia kwa busara zake zinatusaidia kuongoza wilaya yetu vizuri. Na nikiri kabisa, nimewaona wazee kama hawa walimchagua mjumbe wa baraza mwenzetu Mwalimu Mshumbusi pale ni mjumbe wa kamati ya siasa na wajumbe wengine.
Na wale wajumbe wengine ambao wanaingia kwa vyeo vyao kama mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na wengine. Kimsingi wilaya yetu imekaa vizuri, mwenyekiti, na tunakwenda vizuri. Mimi nina mambo matatu. La kwanza, wamo wenyeviti wa kata humu, si ndio? Ni wajumbe wa kamati za siasa, si ndio? Lakini na makatibu mpo, si ndio? Ni wajumbe wa sekretarieti za kata za chama. Sasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kuandaa uchaguzi wa mwaka kesho wa kupata madiwani, wa bunge na rais. Rais akaunda serikali. Sasa msingi mkubwa wa chama na kipimo kizuri cha ushindi wa mwaka kesho ni pale tunapokuwa tumeshinda vitongoji, tumeshinda vijiji na wajumbe wa serikali za vijiji wakawa chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwaka huu ndio mwaka wa uchaguzi. Maandalizi yote yamefanyika kupitia ilani ya uchaguzi tangu mwaka 2021, 22, 23 mwaka jana, leo 24 ndio tunaingia kwenye uchaguzi. Ninyi kama wajumbe wa sekretarieti na wajumbe wa kamati za siasa za kata, mojawapo ya kazi ambazo tumeshazitoa kwenye chama tunazoendelea nazo ni kuhakikisha tunajipanga vizuri kwenda kupata wagombea sahihi, sio bora wagombea, wagombea sahihi. Na kuyasema haya, tulishafanya utafiti sisi na tunaendelea nao. Tunajua kwa mfano kata ya Bweranyangi ina vitongoji vingapi, wenye viti majina yao wa vitongoji na yule mwenyekiti wa kijiji vilivyomo mle. Tumeshajua nani anakubalika na nani hakubaliki. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha tutakapokuwa tumekwenda kwenye kura za maoni tupate watu sahihi ambao wameingia na wanachama wakawaunga mkono, ambao na nyinyi vikao vyenu vitatuletea kwamba fulani ndiye sahihi na jamii inamkubali. Sasa tunazo asilimia kadhaa za mambo yaliyojitokeza kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tunao wenyeviti wa vitongoji au wa vijiji ambao wamekuwa ni walevi wa kupindukia. Uongo? Yaani wala hawajitambui kabisa. Lakini kutokana na kasoro kama hizo, wengine hawajawahi kuitisha hata mikutano.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, yameshaongelewa mengi. Nitakayokuja kuyaongea ni yale yale, isipokuwa mimi nakazia. Inawezekana kwa ngazi ya wilaya huwa mnadhani wanajitungia. Sasa nikija ngazi ya mkoa, nimekuja kwa niaba ya katibu mkuu. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sasa nimesimama hapa kwa niaba ya katibu mkuu, na nitakayoyaongea ni kwa niaba ya Baraza Kuu la Wazazi Taifa lililofanyika tarehe 6 mwezi wa 12. Kwanza linawatupongeza sana mkoa wa Kagera kwa namna tunavyofanya kazi zetu. Kwa tukipongezwa mkoa wa Kagera ni pamoja na Karagwe. Tunafanya shughuli, tunapeleka taarifa, matukio tunayoyafanya wanayaona. Kwa hiyo wanashukuru sana na kuwapongeza, lakini wanaendelea kututia moyo tuendelee kufanya kazi zetu kadri tulivyojaliwa na kadri tulivyoomba nafasi zetu. Nina imani humu tulipita bila kupingwa. Hatukupita bila kupingwa, si ndio? Mlikuwa watatu, wanne, watano, tulirudisha majina mangapi hivyo. Wajumbe ikawapendeza, mkapata nafasi. Kwa kama amepata nafasi, kuna eneo wajibu na majukumu. Kwa kila mmoja atimize wajibu wake na majukumu yake kulingana na nafasi aliyonayo.
Hali ya ulimwengu iliyopo, kwa maneno aliyosema mwenyekiti, kila mtu atamuunga mkono. Ni Mbeya. Ukiangalia ulimwengu wa leo kumekuwa na mambo mengi. Usasa umeondoa ubinadamu. Usasa umetuondolea uchamungu. Usasa umetuondolea udugu. Ile hali ya zamani, mtu alikuwa akichinja mbuzi jirani, kuna sikukuu, anaalika majirani tushiriki pamoja, hiyo imekwisha. Ile hali ya zamani, mtu anatengeneza karubisi, anaalika majirani, imeondoka. Leo kila mtu na ya kwake. Kilichobaki sasa hivi tunashirikiana Kwenye mazishi, hata hivyo kwa sababu mtu hawezi kuzika peke yake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wazazi, ninyi ndio wenye jukumu la malezi na elimu, kuisaidia serikali yetu kuziongoza sera tulizozimwaga kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu, na hasa kwa malezi ya watoto, lakini na utoaji wa elimu bora inayoendana na hali